Zaidi ya lita 2.
Hebu ngoja basi niangalie.
Mchana hii kipindi cha katikati hichi baina ya kuanzia saa 12 mpaka saa 12 jioni.
Hiyo pini uchome hapo, hizi zitupe. Uligundulika wapi umepata changamoto hii? Bwana, fanya kazi unayoifanya.
Changamoto hii imegundulika Kigamboni, hospitali ya Kibada.
Ya Kibada. Ilikuwa ni lini?
Ni nina mwezi kama mitatu tu, ni mwezi wa 6 kwenye tarehe 25.
Mwezi wa 6. Kilichokufanya ugundue nini?
Na kawaida huwa nikikaa baada ya muda fulani huwa naenda. Sasa kuna kipindi nikakaa zaidi ya mwaka nikawa sijaenda. Nikasema ngoja nikaangalia, nilikuwa siumwi, sina shida yoyote.
Una umri wa miaka mingapi?
Na 30 kamili.
Umeoa?
Ndio nipo kwenye changamoto hizo, process za kuoa.
Uko kwenye changamoto zipi?
Niko kwenye hizo process za kuoa.
Process kwa maana taratibu.
Na moja ni sababu nikafanya nikapime mwenyewe kwanza peke yangu.
Miaka mingapi sasa?
30.
Sijakuelewa. Hebu twende taratibu nieleweshe.
Yaani moja ya
Una mchumba, huna mchumba?
mchumba ninaye.
Unaye. Umeshakuwa mnakutana naye?
Niwahi kukutana naye huko nyuma, lakini baada ya kugundua,
Kwa nini ulikutana naye hujapima? Kwa nini upime baada ya kukutana naye?
yaani iko hivi, huyu mchumba nafahamiana naye siku nyingi, miaka mingi huko nyuma.
Sijakatalia, nasema hivi, kwa nini ulikutana naye kabla hujapima? Ndio swali nilokuuliza.
Mwanzoni tulipima,
Ulipima kwa muda gani?
tumekaa tuna mahusiano zaidi ya miaka 3. Mimi ndo nikaa na kaida peke yangu, huwa naenda kucheck.
Kwa nini hakuwa mnapima wote?
Sababu tulikuwa tunakaa mbali kweli.
Yeye anaishi wapi?
Anaishi Tanga,
Anaishi Tanga, wewe unaishi Dar es Salaam.
anaishi Dar es Salaam.
Okay. Na historia yenu mnakutana kila baada ya muda gani?
Yaani tunakaa mwezi, wiki mbili, miezi miwili, inategemea.
Okay, na mkikutana mnapima hampimi? Mnapokutana baada ya kupoteana kwa muda wa mwezi
Tukikutana mara nyingi hatupimi.
hampimi. Kwa nini?
Hatupimi. Basi tu kwa sababu sikujiamini mara, kwa sababu toka tulipopima mara kwanza tukakaa tumejenga uaminifu tu fulani, lakini tulikuwa tunakosea.
Okay. Kwa hiyo kilichokufanya ukapime ni desturi yako, sio changamoto zote.
Sio changamoto.
Ni desturi tu, kila baada ya muda fulani inacheki afya yako. Okay. Katika maisha haya uliokuwa nayo una wanawake wangapi?
Wanawake ni wawili.
Wawili. Wewe dini gani?
Mimi ni Muislamu.
Mnaruhusiwa wake wanne, sio? Huyu naye mnaokutana naye mwingine naye anapima au hapimi? Huyu naye ambaye mwingine sio huyu wa Tanga, naye mnapima mpimi?
Huyu naye tulipima mara moja tu.
Mlipima mara moja tu.
Tukupima tena.
Kwa hiyo mnaye mnaaminiana hivyo hivyo.
Hatuaminiani to.
Okay, ulivyogundulika wewe ni positive, ulichukua hatua zipi?
Nilipogundulika kwanza nilimjulisha mwenzangu
Yupi kati ya wawili?
yule ambaye yuko Tanga, ndio mwanamke ambaye sikumhusisha kwa sababu nilikuwa mwanamke ambaye nilikuwa sina malengo na yoyote.
Huyu wa Dar es Salaam hukumuhusisha. Hauna future naye, hauna malengo naye yote.
Sina kitu chochote.
Kwa nini ulikuwa naye na huna malengo naye yote?
Basi tu dokta, tamaa za kimwili. Unajua ukiwa mbali muda mrefu na mtu, ukiwa peke yako una tamaa zinakuja za hapa na pale.
Okay. Ulipogundulika wewe ni positive, dawa gani ulianza kutumia?
Nilipogundulika positive walinianzisha dawa zao za hospitali.
Walikupima nini na nini kabla ya kuanzisha dawa?
Wale walivyonigundua vile waliniambia kwamba kuna walipima tu uzito wao wenyewe, wakasema walipima CD4, sijui wakapima sijui kuna vipimo kama vitatu waliniambia.
Wewe si ndio ulipimwa?
Lakini
Ni vipimo gani ambao umepimwa?
ni hivyo CD4 walipima
CD4 na kingine kipi?
na hiyo viral load
Viral load. Kingine kipi?
ni hivyo tu. Ni hivyo.
CD4 na viral load zilikuwa ngapi?
Sasa kuna changamoto siku ile nikaenda kupima, siku ile hawakunipa majibu yoyote kuhusu vipimo hivyo.
Kwa nini?
Sababu waliniambia, walinipa dawa wakasema nenda, sababu walinipa dawa za wiki mbili mwanzo. Wakasema nenda katumia, ukirudi utapata haya majibu yako. Sawa. Niliporudi pale nikauliza vipi, siku ile nimepima lakini sikupata majibu yoyote. Wakasema ni kweli, lakini alisema Aliyechukua data zako hayupo. Sasa nilimkuta mhudumu mwingine pale mezani. Chukua data zako hayupo. Sasa sijajua. Ila uzito naona akasema uzito si ulipima mwenyewe, wewe unajua na ngapi? Akapima nilikuwa na 68. Akasema sasa wewe endelea tu kula dawa, ukija mwezi ujao nahisi utapata data zako zote. Lakini sikuona kama walipima. Kwa sababu hata ile kadi yangu niliangalia pale juu sikuona umeandika chochote kuhusu.
Kwa nini hukuuliza?
Unajua mambo yetu hospitali kwa wanahoji sana changamoto dokta. Wanakuona kama mkorofi. Alafu sisi wenye matatizo haya tunaonekana kidogo kama zimeruka. Kwa hiyo ukiuliza vitu vingi unaonekana kama sasa huyu kaja kufanya fujo. Vitu vingi unaomba vinyamazie.
Inaonekana akili imeruka. Hadi sasa ARV umekula miaka mingapi? Au miezi mingapi au siku ngapi?
Sababu nimeanza mwezi wa 6 tarehe 25.
Huu ni mwezi wa 9.
Mwezi wa 6 tarehe 25, mwezi wa 9.
Mwezi wa 6.
Miezi mitatu inahisi kama.
Miezi mitatu. Kwa kile kiwango cha kupima tena nafikiri bado hakijarudia hospitali.
Waliniambia tutarudia tena baada ya miezi 6.
Baada ya miezi 6. Kwa hiyo bado sasa hivi una kipindi gani ili itimie miezi 6?
Miezi 6 kwa bado miezi mitatu au miwili na nusu.
Umeanzishiwa dawa, ulikuwa na changamoto zipi? Au mwili wako ulikuwa una changamoto, mradi umejulikana ni positive, umeanza kutumia.
Yaani dokta, mie na zaidi ya mwaka sijaumwa hata malaria, hata homa.
Hata homa.
Yaani mwili wangu hauna changamoto yoyote.
Hauna changamoto yoyote.
Sema tu labda wao walianza kunipa vidonge na nikapata shida ya uchovu.
Kwa hiyo uchovu umekuja baada ya kupewa vidonge.
Yaani ni kuchoka. Vile vidonge sasa nikanahisi kama kuchoka. Sasa nikiamka asubuhi mwili unachoka.
Na hujarudi kuuliza kwa nini nakula vidonge nachoka.
Hilo sijauliza.
Kwa nini?
Sijauliza. Kuna siku nilikwenda, aliniuliza yule daktari, aliniambia una changamoto gani hizi dawa toka tukupe ambao unaipata? Akasema, nikamwambia hamna changamoto yoyote isipokuwa nachoka. Nilimwambia nachoka. Akasema mwanzo tu utakaa fresh. Aliniambia hivyo.
Utakaa fresh kuanzia lini?
Hajaniambia muda gani. Ndio kawaida wengine sikianza, wakiwa wanaanza wanapata kizunguzungu, wengine sio, wakanipa mambo mengi. Kwa hiyo huwa ndo kwanza umezianza hazina shida, utazizoea itakaa sawa.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa sijui lolote kuhusu hili tatizo, basi nilikubali tu.
Okay. Umekuja kwa Msigwa, umetumia dawa hadi leo ni siku gani? Siku ngapi?
Toka nitumie dawa leo ni siku ya 27.
Siku ya 27.
Kama sio 28, 27.
Kwa nini huna uhakika na dawa unatumia wewe?
Kwa sababu nilikuja hapa tarehe 20 mwezi wa 8, tarehe 20 mwezi wa 8.
Tarehe 20 mwezi wa 8.
Kwa sababu Jumamosi
Hadi leo umeshapima mara ngapi?
nimepima mara mbili.
Mara mbili. Hii ya pili, ya tatu.
Hii ndio ya tatu.
Hii ya tatu. Kipimo cha kwanza kilikuwa kinasemaje?
Sijui kinasema, maana ninacho hapa kwenye simu.
Ninaomba kwenye simu nione.
Asmani. Eh. Ah, sawa, nisubiri. Nitamwambia mzee baadaye utapata haki yako, subiri.
Hichi ni cha kwanza.
Kipimo cha kwanza.
Leta hapo ofisini, kuna bwana mdogo utampa hapo. Eh, mpe sai.
Okay, cha pili.
Hichi hapa.
Hichi ni cha pili. Okay. Dawa unatumiaje?
Dawa natumia kama maelekezo yalivyoandikwa kwenye zile nini. Ile asubuhi saa 12 wanaanza na lita ya maji. Ikifika saa 1 wanapata ile chamin tea ile.
Nieleze vizuri bwana, nakunywa hivi, nafanya hivi, nafanya hivi.
Chamin tea nakunywa saa 1 kikombe cha chai, kikombe cha chai.
Unakunywa kiasi gani?
Na hii maandalizi yake huwa naweka kikombe kimoja na nusu.
Maandalizi yake yakoje?
Alafu natia kijiko kimoja cha ule unga. Baadaye napata kikombe kimoja kile cha chai.
Unawekaje? Kimoja na nusu unaweka wapi?
Naweka kwenye sufuria.
Kwenye sufuria.
Naichemsha. Alafu baadaye ikishapata moto natia ule unga unachemkia pamoja, nachuja na kunywa kikombe kimoja cha chai.
Inapungua kiasi gani ile chai?
Mara nyingi kila kikombe kimoja na nusu wanapata kimoja.
Unapata kimoja, yani nusu inapungua. Unakunywa saa ngapi?
Saa 1 asubuhi. Na baadaye nakunywa 49.
Unakunywa saa ngapi?
Nachemsha uji ule wa 49 saa 2 kamili. Na ule uji maandalizi yake huwa naweka vikombe viwili na sababu natumia vikombe viwili vikubwa vile.
Uji.
Napitia kwenye sufuria huwa nachemsha. Natia ule unga ukishachemka vizuri, nachanganya na ule unga kifuniko kimoja. Nachanganya, ukishachanganyika vizuri huwa nakunywa saa 2.
Saa 2, unga upi huo?
Huwa ule nini 49.
Wa 49. Okay. Unachanganya unakunywa.
Na hii 45 huwa nakunywa saa 3.
Saa 3.
Sasa ile mimi huwa kikombe kimoja huwa nakunywa asubuhi na mchana saa 9 na saa 3 usiku.
Unakunywaje? Unipe maandalizi yake mpaka unapokunywa unafanyaje?
Maandalizi yake huwa natia kikombe kimoja na nusu.
Sijakuelewa, ongea vizuri nikuelewe.
Kikombe kimoja na nusu cha maji natia kwenye sufuria nachemsha. Alafu natia ule unga kijiko hichi kimoja.
Kimoja.
Sasa mimi huwa mara nyingi kwa sababu sipati muda wa kuchemsha tena mchana na usiku, huwa asubuhi natia vikombe vitatu kwenye sufuria na nusu. Alafu natia vijiko vikombe vitatu. Yaani kila kikombe huwa najaza kwenye chupa ya chai.
Kijiko kimoja. Haya maelezo yameandikwa pale kwenye 45. Haya maelezo unazungumza yameandikwa pale kwenye 45.
Pale wameandika ni kikombe kimoja ambacho unatia kijiko kimoja mfuto, kijiko kimoja mfuto kwenye kikombe kimoja na nusu.
Kwenye maji ya vikombe vingapi? Kimoja na nusu ndio unakunywa au kikombe na nusu ndio unachemsha?
Kimoja na nusu ndio unachemsha ili nipate kimoja.
Ndio alivyoandika. Ndio alivyoandika.
Nahisi kitu kama hivyo.
So unahisi wewe mwanaume unahisi nini? Zungumza unachojua, unachohisi. Hebu leta kopo ya 45 pale. Mpe asome.
Soma.
Hello.
Tatizo macho kidogo.
Naam. Salaam, na kazi kidogo kaka, ndio tutaongea baadaye. Ni hivi, unachukua kijiko kinakuwa mfuto, unaweka kwenye maji ya vikombe 2.5. Unachemsha, kinabakia kimoja na nusu. Kimoja na nusu unakunywa chote cha moto. Ndio ilivyoandikwa. Sio kimoja unakunywa.
Sasa mimi niko na hela kimoja na nusu. Nachemsha afu inabakia kimoja.
Sasa hilo sio sawa. Lazima uchukue kijiko kinakuwa mfuto, unaweka kwenye maji ya vikombe 2.5. Unachemsha, kinapotea kimoja chote, kinabakia kimoja na nusu. Unachuja ndio unakunywa. Na ukinywa ya moto inakuwa nzuri zaidi. Majibu yanakuwa ndio unafanya. Kwa hiyo unapunguza dozi ya unywi dozi kamili. Kwa nafikiri hizi siku zingine itakuwa yani hayo makosa usiyarejee tena, ili tuweze kuona sasa mabadiliko yakoje. Ndio tulivyoandika hapo. Lakini unaenda, lakini ungeenda, ina maana damu yako inapokea, inasafishika kwa mujibu wa vipimo ulivyonionyesha. Na ukipiga picha kipimo hichi utaona kuna tofauti kubwa ya hizo picha za vipimo. Sasa bora uweke kikombe kimoja na nusu ndio unywe, sio kimoja. Kwa hiyo baada ya wiki tena njoo tuweze kuona. Sikukuuliza maswali mengi kwa sababu huna taarifa ya afya yako vizuri kwa mujibu wa taarifa za hospitali. Kwa hiyo nimeshindwa kuhoji sana. Kwa hiyo nitakuhoji wiki nyingine, nitazidisha tena maswali ya kuuliza kwa sababu tuone kama tumetoka hapa tulipo. Sasa katumie kikombe kimoja na nusu kutoa mara tatu, afu tuone tumesogea vipi.
Kwa hiyo pale unaweka viwili na nusu.
Kinabakia kimoja na nusu. Ndio unatakiwa unywe chote kile kimoja na nusu asubuhi saa 3, kimoja na nusu saa 9, kimoja na nusu saa 3 usiku. Sasa hata kama utaweka kwenye chupa, kwa unaweka katika idadi hiyo.
Kwa sababu
Kwa ikifika ile time unakunywa katika mambo haya, katika muda huo ambao husika.
sawa, kwa sababu hata kikombe ambacho ninachotumia kunywea ni kikubwa, yaani nikikipima vikombe vingine vidogo vinakuja kimoja na nusu.
Mimi ningekushauri ukasome 45 vizuri. Alafu Lakini majibu yako sio mabaya kwa muda ulioniambia, kwa kuwa wiki ni hatua nzuri. Kwa hiyo katumia hivyo, alafu tukutane tena Ijumaa.
Pale nabakiwa ndaa kama ya wiki moja na nusu au mbili.
Twende kwanza na hiyo wiki tuitumie vizuri, alafu ndo tuone nini cha kufanya hiyo wiki nyingine.
Sawa.